Yesu makofi Bwana. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naitwa Eliza Dickson, nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu ameniponya ugonjwa ambao umenitesa zaidi ya miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikiumwa tangu 2015. Nilienda hospitali nikachekiwa, wakaniambia nina uvimbe tumboni, maana tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Kila wakati nimekuwa nikija hapa namwambia tu Mungu unikumbuke na mimi. Kuna wanawake wengi sana wameshuhudia kuhusiana na huo ugonjwa. Kila wanaposhuhudia namwambia tu Mungu nikumbuke na mimi, lakini sikukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana maana amenitetea, kwa sababu nilikuwa nikienda hospitali nikifanya check up wananiambia nina uvimbe tumboni. Na mara ya mwisho mwisho mwaka jana mwishoni nilienda tena mwezi wa 12 wakaniambia uvimbe. Kabla ya hapo nilishaenda wakaniambia uvimbe umekuwa mkubwa, inabidi nifanyie operation. Walivyoniambia hivyo nikaondoka. Nikaja tu nikawa nakaa kanisani. Mimi sikujali umekuwa mkubwa au napaswa kwenda kufanyia operation, nikaendelea kukaa hapa kanisani. Mwezi wa 12 mwaka ulioisha nikaenda tena. Wakaniambia uvimbe kweli ni mkubwa, natakiwa operation. Walivyoniambia tena hivyo mimi nikaondoka tu kwa imani, nikazidi kuiamini madhabahu. Nikaja hapa. Juzi Jumatano nimesikia msukumo wa kwenda hospitali, nikaenda kufanya check up. Madaktari wale wale wakaniambia hamna uvimbe tena tumboni. Hivyo nimesimama mahali hapa kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ameniponya. Mungu awabariki.
Amen. Yuko wapi mume wako? Yuko wapi mume wako? Ndio huyo anachukua video. Njoo tuambie, mke wako amesema alikuwa na uvimbe, ameenda zaidi ya mara kadhaa hospitalini na madaktari wakasema na uvimbe, na hatimaye juzi amerudi na madaktari hao hao waliokuwa wanamfanyia check up wakamcheki wakakuta hakuna uvimbe. Unathibitishaje kama wewe mume mtu? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, ni kweli kabisa. Mke wangu alikuwa anasumbuliwa na uvimbe na tulienda kucheki afya hospitali ya Aga Khan na wakasema kwamba uvimbe ni mkubwa, unatakiwa apasuliwe, afanyiwe operation. Tulijadiliana na mke wangu tukasema hapana, hiki kitu hatutakubali kwa sababu tunaabudu kwenye madhabahu ambayo iko hai. Haiwezekani tuende tukakubaliane na maneno ya namna hii. Tukakataa. Kila wakati analalamika maumivu. Tukasema iko siku Mungu atatusaidia.
Kwa hiyo mara ya mwisho juzi alipokwenda amethibitisha hilo.
Mara ya mwisho juzi juzi tu hapa tukaenda, madaktari walipompima, madaktari wale wale ambao walimwambia anapaswa kufanyiwa operation, wale wale saa hii hawaoni uvimbe, umeondoka kabisa.
Oh. Oh. Mpe Yesu makofi. Oh. Unataka kusema nini kama Mungu amefanya hilo jambo?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenitendea kwa sababu niko kwenye madhabahu sahihi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa wazazi wazuri, walezi wazuri wanaoelea roho yangu na mwili wangu, na sikati tamaa. Na kila wakati nimekuwa tu nikilipokea neno la madhabahu. Hata kama sijajibiwa naenda nyumbani Jumapili nyingine ninakuja, lakini sikati tamaa, naendelea kupokea tu kila siku mimi napokea. Lakini juzi nimeenda nikakuta hamna uvimbe. Hivyo ninambariki Mungu na ninawaomba wale wengine ambao wanaumwa hata muda mrefu zaidi ya mimi wasikate tamaa, waendelee kumwamini Mungu, wayaamini maneno ya madhabahu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama.